Tanzania tunahitaji wachezaji wa nje wachache sana ili kujumuika na vijana wetu kutengeneza timu imara.
Okay.
Nje sio mabeki, sio maeneo mengi. Tuna wachezaji wengine hawajaonekana bado ni kwa sababu ya uvivu wetu wa kuwatafuta. Wachezaji wapo. Wapo kabisa. Mimi nikwambie sisi tuna Salum Gado anacheza pale JKT. Msimu wake wa kwanza kutoka Zanzibar. Nikwambia, lakini nisema hapa kuna timu ilikuja kwambia tupeni milioni 300. Mumchukua afu mchezaji kaongeeni naye nyewe. Ndio msimu wa kwanza kaja kwenye dili, tena alikuja mwanzoni lakini alikuwa ametoka jeshini. Ikabidi asubiri kwa sababu alichelewa pre-season. Amekuja kuclick mwishoni huko. Kila mmoja anamuona beki mzuri, fullback ya kulia.
Yeah.
Amecheza timu ya taifa Zanzibar hapo wakati anachukua kikombe pale cha Mapinduzi, yuko anacheza pale JKT, anatengeneza nafasi, anakwenda anarudi, watu wanamuulizia leo. Lakini ametokea wapi huyu? Ametokea Zanzibar. Si ndio?
Ndio.
Baka wakati anakuja ametokea wapi? Ametokea Zanzibar. Abdulrazak huyu tunamzungumzia alikuwa Azam under 20.
Yeah.
Akazunguka su Geita, su Mbeya City, KMC, su Ndanda huko kwetu Mtwara.
Mbeya City, KMC.
Mtu akamchukua akampeleka South Africa, karudi kenda Simba.
Sawa.
Na nikwambie nilikuwa napata story yake kwa mtu mmoja alivyoenda national team ya under 20. Mauritania alikuwepo yule. Sawa, mpaka tunaenda Mauritania nobody knows kwamba ubeki ana quality ya kuja kucheza timu kubwa. Lakini alikwendaje? Mtu tu aliongea na meneja, bana na dogo bwana mtoto sio nani yangu sio, hebu muangalieni. Siku ya kwanza tulivyomuona, huyu yuko wapi huyu?
Ndio.
Akaenda kwenye national team, leo ni national team player. Sawa. Watu wapo. Sisi ni wavivu wa kuwatafuta na kuwaamini kwamba hawa ni imeingia kasumba ambao mimi naiita ushamba.
Lakini naam. Ndio.
Kasumba imeingia hapo kati tu.
Ndio.
Unajua 1993 Tanzania bado kulikuwa na wachezaji wa nje. Wakati Simba wanacheza kulikuwa na wachezaji wa nje ambao walikuwa wachezi. Sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo na walikuwa wachezi kwa sababu walikuwa Watanzania wako wameimarika. Kukaja, unajua hata hizi tunazozizungumza leo sijui kwamba timu zinanunuliwa, wachezaji wananunuliwa, timu zinanunuliwa, sio dhani haikuwepo, ilikuwepo, lakini ikaingia hapo kati, it's too much. Sawa. Na kwa sababu tumekuwa na mchanganyiko mkubwa, wachezaji walipata soko kwa sababu miaka hiyo hapo katikati ya 90, hiyo 93, 94, si ndio wamekuja kina Nonda, wamekuja kina au tunasema Makenzi Ramadhani alikuwepo. Makenzi nafikiri alikuwepo, Makenzi alikuwepo, wamekuja akina Ngando Ramadhani, sijui Kimanda Constantini, Nonda Shabani, Sambi Tumba Yela, wachezaji wa namna hiyo wamekuja Tanzania, wanatoka Burundi.
Yeah.
Wengi wao kutoka Burundi. Sasa ule mchanganyiko Burundi ukaanza, wakaja Wakongo, wakawa wanatoka tena Waganda wanakuja, mara maana kulikuwa hawawezi kuja huku. Na sisi tulikuwa tunatoa wachezaji wa kwenda kucheza nje. Abubakar Salum Sure Boy kacheza Kenya miaka 5. Baba yake yule Sure Boy unamuona. Sawa? Na aliendaje? Aliwatesa tesa pale Gor Mahia, sio alikuwa wa FC Leopard pale Arusha. Piga vyenga kweli kweli wale pale watu na anatumbukia.
Yeah.
Ushanielewa? Lakini ikatokea kutokea na zogo, ikatoka na ngumi pale, akachukuliwa kule Kenya kakaa miaka 5. Sunday Kayuni alikuwa kocha kule, ndo kocha wa timu ya Jeff mara ya mwisho kuchukua ubingwa sana alikuwa kocha. Sisi pia tulikuwa tunaofa watu kwenda nje. Baadaye ndio wakaanza kuja kwetu, ndio mkaanza sasa shughuli hizi watu, sasa hivi watu wanauza kama wanauza duka. Yakaanza maneno, huyu duka, huyu sijui nini, huyu hivi, mpaka imekuja hivi. Na naamini tunaanza kupluni kidogo kidogo, wakati ni sasa.
Yeah.
Tupluni kidogo kidogo, watu wetu wameanza kuimarika kwa kiwango kikubwa, kikubwa mno. Sisi tunafanya hizi kazi za kuishi na wachezaji.
Yeah.
You could see wachezaji huyu hapati tu nafasi, hana tu imani. Jana huyu alizungumza kitu, mwalimu alimkopesha imani nani?
Shamu.
Shamalo.
Yeah.
Ni Chamou Karaboue.
Shamu. Yes.
Si ndio? Hiyo wakikopeshwa hata Watanzania they can offer.
Lakini jemedari, huoni kwamba hao wa kigeni wamewapa chachu wazawa? Kwenye hili unaweza ukakubaliana na mimi?
Siwezi kukataa, lakini what I'm saying, sio wote hao wanahitajika kuwepo hapa.
No.
Let's reduce the number.
Oh.
Tuwape nafasi watu wetu. Wako wengine mzigo. Simply tu huyu ametoka Kenya, huyu katoka sehemu fulani.
Hicho tu. Na unajua ndio maana nakwambia, kwa nini nakwambia ushamba?
Yeah.
Take it from me. Sisi hapa tumewahi kuletewa mchezaji alicheza AFCON ya mwaka 74 sijui 70 na ngapi. Kenda Yanga pale kakaa muda wote huo, kaingia mechi moja sijui Songea, akafunga goal offside, analisimulia kila siku. Sasa hayo mambo sisi tunataka nini bwana?
Na ndio maana kuna hoja yes.
Unanielewa vizuri? Hapo kati wamepita wachezaji wengi mno.
Yeah.
Wengi mno.
Ndio.
Yanga hii inayotisha leo ilipitwa na Ikpe.
Ndio.
Wakati ameenda kusajiliwa anaambia basi njoo mazoezini, hataki, anataka mkataba kwanza. Hataki maelezo na mtu.
Na ndio maana kuna minong'ono Nakuelewa jemedari.
Unanielewa vizuri? Hao ndo watu hatuwataki. Sisi hatumtaki Sawadogo kaka. Unanielewa vizuri?
Nilimkalia kooni huyo.
Sisi hatutaki watu wa namna hiyo. Unajiuliza leo Simba anayocheza Kagoma ndio alikuwa midfield wake msimu uliopita Sawadogo kaka.
Ndio.
Ndio alikuwa yule Baba Kalsa. Na Ahmed anakaa kabisa kwa watu wanasema Baba Kalsa hatari kaka. Unanielewa? Ndio tuliambiwa hapa wao walizungumza na Eto'o kumleta mtu mmoja hivi. Rafiki yetu Eto'o akatuambia yuko wapi?
Yeah.
Onana.
Sawa. Lakini leo pima wa Tanzania, they can do it.